Uongozi wa Kanisa Katoliki Shirika la Roho Mtakatifu Jimbo la Tanga umetoa ufafanuzi kuhusu kifo cha frateli wa kanisa hilo Rogassion Hugho anayedaiwa kujinyonga jana wilayani Lushoto. Akizungumzia suala hilo, katibu wa shirika la Holy Ghost Tanzania na mkurugenzi wa mawasiliano Gaudence Mushi amesema kuwa ni kweli kijana huyo amekutwa amefariki sehemu ya peke yake na aligunduliwa na wenzake.
Taarifa ninazozisema ni kwamba kijana wetu Rogassion Hugho alikutwa amefariki katika sehemu ambayo kidogo ni ya peke yake. Kwa hiyo wenzake ndio waligundua akiwa hana uhai jana mchana. Hili ni tukio ambalo limetushtua hata sisi hapa, na sasa ndio tulikuwa tuna kipindi chao cha kumalizia kilikuwa kimekaribia, kiko mwezi ujao hapa, itakuwa ingekuwa amemaliza mwaka. Kwa hiyo basi ndio walikuwa katika hizo hekaheka hizo za maandalizi na taratibu za nini kitakachofanyika kwenye hiyo transition, waweze wakaenda kwenye hatua inayofuata.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi akizungumzia kuhusiana na kujinyonga kwa Frateli Hugho amesema kwa taarifa za awali sababu ni kwamba walikuwa na mtihani wa kuvuka kutoka ngazi moja kwenda mwaka mwingine na hakufaulu.
Na mimi nimezipata, niko safarini, lakini nimepata hizo taarifa kwamba kuna wanani wa upadi. Sasa sijaprove kama ni upadi au kitu gani, lakini ilikuwa nasomea mambo ya dini. Amejinyonga. Sababu ya kujinyonga ni kwa taarifa za awali kwamba walikuwa na mitihani ya kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwenda mwaka mwingine. Sasa katika wenzake wote yeye akawa amefeli peke yake. Kutokana na msongo wa mawazo na ile hali ya kwa nini yeye amefeli, basi ndio ikampelekea kuchukua maamuzi hayo.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Magamba wilayani Lushoto Julius Nyangusi amesema tukio hilo limetokea juzi na taarifa za kujinyonga kwa frateli huyo walizipata mchana.
Wao wanakaa kila mmoja na chumba chake, lakini hakujinyongea kwenye chumba hicho. Aliacha ujumbe mfupi, alimwandikia mamake. Hilo ni baada ya kupekua sasa kwenye chumba chake na maaskari, tukakuta ujumbe mfupi alikuwa ameandika mama, alikuwa ameandika mama usilie, shindwa kufikia malengo na najua nimewakwaza wengi. Lakini vile vile hapo wakati tunampekua hapo hapo alipokuwa amejinyonga, vile vile anakuwa vitu za dawa za panya ambazo mmoja alikuwa ameitumia. Nafikiri baada ya kutumia hiyo dawa ya panya aliona bado inamchelewesha, ndio akachukua maamuzi.
Inadaiwa marehemu ameacha ujumbe kwenda kwa mama yake mzazi ukisomeka: "Mama usilie, nimeshindwa kufikia malengo, ninajua nimewakwaza wengi." Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.